Nataka kufungua kile chumba, moyo wangu pia tena ukasita. Nikasema hata ngoja nifungue hivyo hivyo, hata kama moyo wangu unakataa, leo nataka lazima nijue kilichopo mule ndani ni nini. Kwenda nikaenda, yani moyo wangu tena ukaniruhusu hapana. Basi mume wangu alirudi, nikamwambia mume wangu, kuna jambo nataka nikueleze. Hivi ni kwa nini uliniambia kile chumba nisifungue? Akasema yani kile chumba usifungue, nilishakwambia utapata kila kitu, lakini kile chumba usikifungue. Nikasema sawa, nikamkubalia tena. Tumeenda tumeishi tena tumeishi naye. Baada ya muda kidogo nikaona kuna mume wangu anazidi kupanga nyumba zingine, anazidi kujenga nyumba zingine, magari yanaongezeka, kuna nini? Basi kuna siku mtoto wangu alikuwa anajisikia vibaya, akaanza kuumwa. Akasema anashambulia na kitu gani huyo mtoto? Mbona nilimchukua akiwa tu mzima? Shida gani imemkuta mtoto wangu? Nikaona tu anaanza kutoka na vipele, yani anaanza kutoka, yani sivielewi vipele ambavyo vieleweki. Yani anawashwa, mama anawashwa, mama anawashwa, anawashwa kitu gani? Yani nikawa sielewi, nikawa nashindwa kuelewa. Alivyorudi mume wangu nikabidi nimwambie mume wangu, mtoto wangu anaumwa. Anaumwa nini? Akaanza hata kunifokea. Anaumwa nini? Mimi nilishakwambia umrejeshe kwa huyo mpenzi wako, kwa huyo mume wako. Wewe ukutaka kunisikiliza. Kwa nini ukutaka kunisikiliza? Ndio maana haya yanakutokea. Kaambia basi naomba unisaidie mtoto tumpeleke hospitali. Akasema mimi sina hela kabisa za kumpeleka mtoto huyo hospitali ambaye sio damu yangu. Kaambia jamani, huyu ni mtoto, ni malaika, anatakiwa asaidiwe, msaidie tu kama ni mtoto ambao umemkuta kama wa kaka yako, ambao msaidie. Nikaenda nao hospitalini. Nilipoenda nao hospitalini, yule mtoto akapima vitu vyote. Yaani akapima vipimo vyote. Madaktari wakaniambia, mbona huyu mtoto wako hana shida yoyote, au malaria, hana typhoid, yani hana chochote ambacho kinamsumbua. Akasema sasa hivi vipele mbona vinamsumbua sana, akifika usiku anawashwa, yani yeye ni kujikuna, ni kwa nini kinamtokea? Akasema yani hana, itakuwa tu labda ni allergy. Uache kwanza kumlisha vitu hivi na hivi na hivi. Wakaanza kuniambia baadhi ya vyakula niache kumlisha. Basi nikaamini hivyo nikaondoka, lakini moyo wangu kwa sababu yule mtoto namjua, nampenda, nikawaza nikasema hapana, hii sio hali ya kawaida, ni lazima niende labda kwa wachungaji wakamsaidia. Kama hospitalini wameshindwa kunisaidia, labda niende kwa wachungaji. Mume wangu alivyofika kaanza kuwa kwa mtoto, nimekwambia umrudishe, yani hataki kunisikia habari za wachungaji, hataki kunisikia. Sasa nikawaza nikasema, leo sasa ndio siku ambayo nitaenda kufungua kile chumba. Inawezekana mtoto wangu anaumwa kutokana labda na hii hali ambayo naota ndoto mbaya, sielewi, naona yani vitu vya ajabu ajabu ndani vinaendelea, mara nisifungue chumba kile, nisifungue hiki, nisifanye hiki, mbona sherehe hizi zimezidi sana. Ikabidi nifanye nini? Niende nikafungue kile chumba.
Ndio.
Nilivyofungua kile chumba, niliyoyaona kule, kwa kweli yanasikitisha.
Ndio. Ndio. Uliona kitu gani? Uliona kitu gani? Tuelezee kwa japo kwa upesi kidogo, utuelezee uliona vitu gani hasa?
Yaani niliona vitu ambavyo sijawahi kuviona kwenye maisha yangu. Kwanza nilikutana na majeneza yamejaa, yani chumba ni kidogo, lakini majeneza yani yalikuwa yamepangwa, majeneza ni mengi, yani kile chumba ni kidogo, lakini majeneza ambayo nayaona ni mengi, yani zaidi kama yani ni zaidi hata ya yani niseme zaidi hata ya 100 yamejipanga.
We.
Sasa nikastuka kwanza, nikarudi nyuma, ule mlango nikaubamiza huko.
Ndio.
Alivyorudi mume wangu akaniambia kuna kitu kimeendelea hapa ndani ambacho sio kizuri.
Ndio.
Nikasema hapana mume wangu, mbona mimi nimekaa tu na huyu mtoto vizuri, nimemhudumia vizuri, hana shida. Hamna, kuna kitu unanificha, naomba tu uniambie.
Ndio.
Lakini ile yale ambayo nimekutana nayo kule ndani, yani mwili nisikia unasisimka, yani nywele zilinisimama, nikasema jamani, duniani hapa kuna maajabu, lakini haya sijawahi kuyaona. Yani watu ambao niliwaona kule ni waajabu ajabu, yani
Ngoja kwanza, samani kidogo.
Ndio.
Yaani uliona majeneza alafu pia kulikuwa na watu mle ndani.
Yani kuna majeneza zaidi ya 100. Pia yani kuna watu, yani kuna sehemu wamekaa watu, yani wamekaa wajabu ajabu, mwingine ana kiumo kimoja, mwingine Ndio, yani ni majeneza zaidi ya 100.
Majeneza zaidi ya 100. Kwani hicho chumba ni kina ukubwa gani?
Yani kama vyumba mnavyojua, vyumba vya kupanga vinavyokuaga vile. Sasa ndani mule kama niseme store. Sasa ile store ile iwe na chumba tu cha kulala kama mgeni akija analala. Ndio ile hali nikawa naiona hiki chumba mbona ni kidogo, lakini mbona vitu ambavyo ninavyoviona humu ndani ya hiki chumba ni vya kuzidi, yani vya kutisha nafsi yangu.
Na hao watu walikuwa wangapi? Samani, watu walikuwa wangapi?
Yani wale watu, yani kwa kuhesabu siwezi kuhesabu. Kwa sababu mimi nilikuwa naona ni
Ni binadamu wa kawaida au wapo katika hali gani? Tuelezee situation ilikuwaje?
Yani binadamu ambao niliona kule, yani ni watu ambao sio wa kawaida. Yani kuna Yani wamevaa nguo nyeupe Hizo nguo nyeupe wamejifunika usoni, siwaoni, ila mwingine namuona kama vile ana mkono, mwingine hana mkono, mwingine maana ana jicho moja, mwingine hana jicho moja, mwingine ana jicho moja.
Wamevaa nguo gani?
Yani nilikuwa naona watu ajabu ajabu, yani hawana viungo vile kamili kama binadamu wa kawaida, Ehe, yani kama vile
kama misukule. ni misukule.
Ehe. Kwa hiyo ikanistua nafsi yangu.
Ulijaribu kuhesabu labda ilikuwa ni mingapi hiyo misukule?
Yani kuhesabu, yani idadi ya kuhesabu nilikuwa siwezi, kwa sababu ni ile ambavyo nimefungua kile chumba kilinistaajabisha kwamba nilikapatwa hofu. Hata ile hali ya kwanza kuhesabu huyu nani huyu nani au wapo wangapi, nikawa nashindwa kwa sababu nilishua nguvu muda huo, nilishua nguvu. Nilivyoona tu yale majeneza na wale watu ambao ajabu ajabu siwaelewi, nilishua nguvu. Ikabidi nifunge ule mlango haraka.
Alafu yenyewe misukule ilionyesha reaction gani yenyewe? Ilionyesha mwitikio gani? Tueleze japo kwa ufupi.
Yaani nilivyoingia cha kwanza niliona kama vile sauti sauti ambazo sizielewi, ni kama vile wanalia. Ndio usiku, zile sauti za usiku usiku, mara kitu hiki, mara yani kama wanyama wanyama wa ajabu ajabu wenye sauti nyingi nyingi za ajabu ajabu yani.
Ndio.
Milio milio, mara nikasikia mtoto analia, mara mtu analia, mara mtu anapiga kelele, mara mtu mwingine anasema nisaidie. Yaani zile sauti zikawa zinanijia kwenye kichwa changu, naona sielewi, nasema nifanye nini? Huyu anasema nisaidie, huyu mtoto analia. Nikawa nasikia kama sauti ya mtoto kabisa, mtoto analia, kwa sababu kuna nini humu ndani? Hawa watu, hawa ni majeneza. Yaani majeneza nini, nikaona kama vile anahamahama. Yaani anahamia huku, anaenda huku, anaenda huku. Yaani nikawa sielewi, yani vurugu vurugu ndani. Kwanza kichumba nilikuwa nakiona hii kidogo.
Sawa, umetueleza mpaka hapo, ukafunga mlango ukatoka, na umeishia kutueleza pale kwamba mume wako akarudi, alishtuka kitu fulani. Situation baada ya hapo kiliendelea nini? Tuelezee hapo sasa, tunataka kufahamu, mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Basi ni mume wangu siku akarudi kazini, ikanibidi sasa nijenge ile hali ya ujasiri jini kumuuliza mume wangu, nimeona hiki na hiki na hiki katika chumba kile ambacho umeniambia nisifungue, ila mimi nilifungua. Nikabidi nimueleze ukweli, mume wangu, ninaomba unieleze ukweli, hebu nipe siri ya mafanikio yaani nipe siri ya mafanikio ya haya yote ambayo nayaona hapa, maana sijawahi kuishiwa mimi kitu hiki, sijawahi kulia kwamba na shida. Ndugu zangu yani wakiomba shida zozote mimi natuma hela, sina shida. Nilikuwa naomba tu, naomba unieleze, mimi nitakutunzia hata hizo siri zako ambazo nataka mimi niendelee kutunza kama mimi mke wako, nitakutunzia. Basi mume wangu akakaa chini akaniambia, mke wangu, naomba unisikilize. Yaani usione hizi nyumba, usione haya magari, yaani usione watu wanatembea huko barabarani wana majumba, hawana shida, yani hawajawahi kulia shida. Maisha ambao wanayapitia au wameyapitia, yaani ni maisha magumu sana. Mimi niliishi maisha magumu sana. Yaani mume wangu sasa anaanza kunipa historia ya maisha yake.
Ndio.
Niliishi maisha magumu ambapo nikasema sasa hivi huku ninako kuelekea nitatoboa kweli? Baada ya muda nikakutana na watu ambao wakaniambia hivi, wewe unachelewa sana. Unachelewa sana, ni watu wanatajirika sasa hivi. Wewe unabaki unalialia njaa, unalialia shida, sio nini nini. Mimi nikawa siwaamini, nikasema hapana. Maana wanasema vitu tutakula kwa jasho. Basi mimi ache nipambane. Lakini nikaona shida bado zinazidi, shida zinazidi, shida zinazidi. Ikanibidi niingie katika hicho kikundi. Hicho kikundi akaniambia kuna sehemu nitakupeleka kaka. Hizo shida ambazo unazoziona hapo sasa hivi zitakuishia. Yaani utaona maisha yako wewe usi ulichelewa wapi. Umeona? Kwa mume wangu akanipa historia yake, akaniambia akakutana na watu wakampeleka yani katika kundi ambalo wanasema ni la Freemason.
Freemason.
Ehe.
Ndio.
Akaniambia nikakutana na wale watu.
Hapo ilikuwa katika wapi sasa? Ni wapi? Ni nchi hii ya Tanzania au ni Kenya au ni wapi? Walimpeleka wapi? Tuelezee, mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Yaani mume wangu aliniambia walimpeleka sehemu ambayo hajawahi kufika. Sasa sijajua hiyo sehemu ambayo hajawahi kufika ni wapi. Huenda ikawa labda jijini Dar es Salaam humu humu ambapo wanaishi, ambapo nimekutana naye, au labda la. Ila alinieleza akaniambia hivi, walimwambia aende mkoani Mwanza. Atakutana na bibi huyo, yani atakutana tu na bibi mmoja, atamuomba amsaidie shida. Yani aliomba shida, huyo bibi alikuwa na shida kwamba amsaidie jambo fulani, amsaidie kiasi cha pesa ajala, wajukuu zake wajala. Kwa namna ambavyo yule bibi alivyokuwa anaomba ule msaada, mume wangu alimuonea huruma sana, kwa sababu maisha yeye mwenyewe alikuwa ameyapitia huko nyuma, alikuwa anajua yeye mwenyewe. Akasema hivi, mimi nina shida, lakini huyu bibi ana shida. Kwa wale vijana nikamwambia utakutana na bibi huyo bibi akikuomba kitu chochote ufanye nini? Umsaidie, umpe chochote ambacho unacho kwenye mfuko. Kwa hiyo nimsaidie chochote kile, umsaidie.
Basi mume wangu anasema nilimsaidia yule bibi, baada ya kumsaidia tu yule bibi nilimpa tu kiasi kidogo cha hela ambacho aliniambia kwamba hawana hela ya kula yeye na mjukuu wake. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na 2000 kwenye pochi yangu. Mume wangu ananiambia alikuwa na 2000. Alivyompatia yule bibi, alivyokaa katika ile nani mkoa ule wa Mwanza, akaanza kuona mabadiliko sasa. Alivyokuwa na mabadiliko sasa, anaona anapata hela, kazi, yani anafanya kazi vizuri. Alikuwa anakuomba kazi, akapata kazi haraka. Kazi ambayo alikuwa amepata yani ni ya kulipwa mshahara ni zaidi ya milioni 100.
Oh.
Ehe, yani mshahara mzuri. Baada ya hapo akaona sasa maisha yake ni mazuri, ndo akajaga Dar es Salaam. Alikuja Dar es Salaam ndo nikakutana naye mimi.
Ah, okay.
Ehe.
Tunashukuru kwa mkasa mzito sana wa kusisimua. Sasa hapo ningependa tukurudishe nyuma kidogo, mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Ndio.
Kwa sababu swala halisi sasa hivi mmekuwa ni watu maarufu sana, kama mnavyosema kwamba kuna story ya Freemason ndani yake. Watazamaji pia wamekuwa wakiongea story hiyo hiyo kuhusiana na nyinyi kwamba ni Freemason, kutokana na mnasaidia watu wasiojiweza, kina mama ambao wanauza ndizi, karanga hapa stendi Mbezi Luis hapa, mmekuwa mkiwasaidia, mkiwanyanyua na kuwapa mitaji na kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho kinaweza kuwasaidia katika maisha yao kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Sasa watazamaji wetu wangependa kufahamu ni nini hasa siri ya haya mafanikio yenu. Je, ni inahusianisha na hiyo story ambayo ni ya misukule na hayo majeneza, au mali zenu mnazipata kwa njia gani? Yaani mnapataje pesa? Tuelezee kwa kifupi, mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Mimi nilivyoona hayo yote yananitokea, nikasema nina pesa na uwezo wa kutafuta hela kama ambavyo nimefikia hapa, nikajiondoa kwanza pale, nikabidi tu niachane naye. Nikasema huyu atakuja kuniulia hata mwanangu tu, nikalibidi niondoke hapo.
Uliondoka?
Nikaondoka nikaenda kwa mama yangu mkubwa.
Kwa mamako mkubwa?
Ehe, nikaenda kwa mamangu mkubwa, nikarudi kwa mamangu mkubwa nikamuelezea hali iliyonitokea katika maisha yangu, namna gani vipi niliishi na mwanaume huyu, nikafuta na mwanaume huyu. Kwa akaniambia basi mwanangu, usikate tamaa, mbona kazi zipo, Mungu yupo. Yaani Mungu akiamua kukufanikisha na kuweka katika kiwango kile ambacho wewe mwenyewe huwezi kutegemea. Kama hivi, kwa nini sikutaka kufanya kazi kwa mikono yangu kupata pesa ambazo ni za halali? Ikanibidi niachane, nikaanza kwenda makanisani. Mama yangu mkubwa akaniambia nenda fellowship, nenda muombe Mungu, yani kama kazi hauna utapata tu. Basi nikawa ni ile hali ambayo mamangu ameniambia, nikamueleza akanielewa. Nikasema mama, mimi nataka niachane na yule mwanaume, atakuja kuniua, maana anashirikiana na vitu vya giza na mimi ambavyo sipo kabisa, yani sipo navyo, yani sipo navyo sawa na yeye. Kwa hiyo ikanibidi Mama yangu mkubwa akanishauri, nenda fellowship mwanangu, muombe Mungu, yani wewe fanya ibada, kufanikiwa kupo tu.
Sawa kabisa.
Hakuna mtu ambaye amekaa bila mafanikio kwa kumuomba yeye, kwa kuto kumuomba yeye. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu anafanya vitu ambavyo vile ni vikubwa zaidi ambavyo hatujafikiria. Nikamsikiliza mama yangu mkubwa, nikanibidi sasa nianze kwenye ibada. Nikawa naenda ibadani, nikashangaa mbona napata amani huku, napata yani, nikawa naona amani ninayopata ni zaidi hata ile ambayo nimetoka huku. Unajua kwa Mungu kuna raha sana. Nikaona mafanikio yangu yanafunguka, milango yangu inafunguka. Nikasema kwa nini, kuna nini? Yaani ikanibidi nishangae, nikasema kumbe na Mungu naye yupo. Watu wanaabudu majini huko, mavitu ya ajabu ajabu, mbona Mungu naye yupo huku? Kwani mtu asije kwa upande wa pili akamwomba Mungu maisha yake yote akamkabidhi yeye akafanikiwa? Nikaona tunaweza kufanikiwa, natoa sadaka. Nikaanza kuona tu ninavyotoa sadaka napata nani, napata kazi ambazo sijawahi kutegemea, napata connection nyingi. Yaani mimi hapa nilikuwa ni zamani hapo hiyo zamani hapo zamani mimi hapa kipaji changu kilikuwaga ni kupika. Kwa hiyo nikabidi naajiriwa huko hoteli fulani, naajiriwa huku. Yaani nikaona maisha yangu ni mazuri, nikaanza kuwasaidia watu wasiojiweza. Nikasema hapana, na mimi nilikotokea na mimi nilikotokea ndo huko huko. Nikaanza yaani nikaona kuona mafanikio, nikasema kweli Mungu yupo. Kwa hiyo nikaona ile hali ambayo nilikuwa naishi kule, kwa nini nikatazwe hiki, nisifanye hiki? Mbona huku kwa Mungu niko kuna amani, nafanikiwa tu kama vile nilivyokuwa nafanikiwa kule. Kwa hiyo nikaachana na kule, kwa hiyo nikabidi tu nirudi kwa Mungu. Kwa kweli yani nina furaha sana kwa maisha ambayo naishi sasa hivi.
Tunashukuru sana.
Ni mazuri sana.
Tunakushukuru sana.
Ndiyo.